Basi sawa, tukubali. Kabla ya remix ile wimbo ulikuwa mkubwa, ile ilivyotoka remix ukawa mkubwa zaidi, kwa sababu ni wimbo ambao umefikisha viewers milioni. Sidhani kama ishawahi kufikisha viewers milioni. Ni wimbo ambao kafanya na Diamond Platnumz, kafanya na Rayvanny, wasanii wakubwa. Kwa hiyo obvious imekuwa ni kubwa, ndio maana nikamwambia ishukuru kile kitu, na sio kwa ubaya tu. Ila watu wanachukulia Fid Q sijui ndo kama vile Mungu, sijui hatakiwi kumwambia. Mimi nimwambia tu bana, da brother, kitu ni cha kukushukuru, ni kikubwa sana katika mziki wako, na sio mziki wako tu. Mimi Fid ni brother wangu wa Mwanza. Hata katika ile lineup ya wasanii wa Mwanza tumepata kitu kikubwa sana, tumepata collab ambayo ni kubwa, ambayo tulikuwa tuitegemei kwa namna moja ama nyingine. Ile imetokea katika ule mzunguko wa watu wa Mwanza. Diamond msanii mkubwa ameshindwa, kwani alishindwa kuchukua hata ngoma Joe akafanya remix, au alishindwa kumwambia Joe Makini tufanye ngoma mwanangu, alishindwa, ila akamwona Fid Q akampigia, kwa alikiona kitu ndani yake. Ni kama vile namwambia da brother, hiki ni kitu cha kushukuru, haijalishi alishukuru au hakushukuru, naambia da, hiki kitu ni cha kukushukuru, yani akishukuru muda wote ni kitu kikubwa sana katika mziki wetu. Watu wengi wanalalamika kwamba Baraka ana nidhamu, ni malalamiko ya watu wengi, Baraka anajibu watu vibaya hivi na hivi. Ila mwisho wa siku ukija katika kipaji chake ni kwamba Baraka anaimba, ana tone ambayo moja ni unique, mwenyewe anaipenda sana, na enjoy sana nikimsikiliza Baraka. Kwa kama ndugu yangu nilikuwa najaribu tu kumkumbusha bana kinacho Edu Boy na Mwanza, Mwanza ni damu damu, nikimaanisha kwamba Baraka mimi na Baraka ni damu damu. Ila kinachompoteza Baraka sio kipaji, ni nidhamu. Alafu kama ulifuatilia kuna backup nikaipiga nikasema oh my god, yani kama vile naumia. Kwa nini apotezwe na nidhamu? Bora angepotezwa na kipaji tungeona kwamba da, hapana vitu, nidhamu ni kitu ambacho kinarekebika dakika moja tu. Tufuate tena kipaji na naye stamina. Mimi katika tangia ngoma nitoa nimeshakutana na Nay tu, na mtu ambaye labda nimemchana ambaye anawasiliana naye ni Dogo Janja, ila Nay tu ndo nimekutana naye. Nay nilivyokutana naye tu akaniambia kwanza cha kwanza sasa mimi nimeusikia wimbo wako mzuri sana, mkali sana, umechana vizuri sana, nimependa ulivyokifanya, akana nishauri jinsi ya kupromote ili ufike mbali zaidi. Mimi Stamina sijakutana naye tangia nitoe wimbo. Na hata kama nikutana naye siwezi nikamnunia. Kwa nini nimnunie? Kuna maisha baada ya muziki. Huu ni muziki tu tunaofanya mwisho wa siku. Haijalishi kwamba kwa sababu nimemuimba mtu kwenye wimbo eti basi nimnunie, hapana, haipo hivyo.